Au umesema Mungu Bwana wewe ndiye unayejua, nimeomba sana, wewe ndiye unayejua. Sile? Umemsumbua Mungu? Hujamsumbua vya kutosha unajua. Anasema wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Namba 8, 1 2 3. Nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani? Imani gani? Ya kusubiria, ya kungoja. Ulichokiomba kumwamini Mungu atafanyaje? Atanipa. Hiyo imani utakuwa nayo? Au imani tu ya kumwambia Mungu, naomba mwaka huu usiishe Bwana. Unashangaa ndio tuko Novemba, unajua. Ataka harufu kadalili kama wingu, unaona jua kali. Ushajikatia tamaa, Bwana mwaka utaisha bila? Hata kama ni siku hii, Mungu anaweza kufanyia muujiza kutisha. Kubwa, usikate. Kama utazamia ndoa mwaka huu unashangaa mpaka sasa hakuna hata harufu. Usikate. Ukashangaa tu Desemba jamaa kajitokeza ambao mimi sitaki mambo mengi. Yaani kama amekurupuka huko nakwambia, mimi nataka tumalize tena wiki hii tuwe mahali wiki ijayo tutangaze ndoa. Wow. Kweli jamani baby. Yeah, sweetheart, my darling, sweetheart. Okay, Isaya 62:1. Hapo kuna watu sasa mchungaji, yani yeye inaitaka hiyo kwangu hiyo. Isaya 62. Mstari wa kwanza na wa pili, mkato 6 7. Mungu anaweza kufanya. Hey, yeah. Naomba tujaribu huyu Mungu. Amen. Naomba tujaribu huyu Mungu. 62 mstari wa kwanza na wa pili, alafu mstari wa 6 na wa 7. Jamani, maombi ya kufanya ajili ya Sayuni. Mwambie mwenzo sitanyamaza. Hebu weka jina lako basi. Kwa ajili ya HANCY, siweke jina lako basi kwa mambo nani Maginga. Haya, 1 2 3. Kwa ajili ya HANCY sitanyamaza. Kwa ajili ya HANCY sitatulia. Sijamsikia mtu akiweka jina lake pale.
Kwa ajili ya Mariko sitanyamaza.
Na mataifa, hebu sema mataifa. Sema mataifa wataiona haki yangu, na wafalme wote watauona utukufu wangu, nami nitaitwa kwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Sasa 6, huyu ni upande wa Mungu. Amesema kwa ajili yako hanyamazi, kwa ajili yako hatulii. Huyo ni Mungu. Sasa inakuja kwako, upande wako. 6 pale anasemaje? 1 2 3. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Nani? Weka jina pale Maginga, mbona kwama? 1 2 3. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, HANCY. Sitanyamaza mchana wala usiku, mimi mwenye kumkumbusha Bwana nisiwe na kimya, wala sitamwacha akae kimya mpaka, mwambie mwenzio mpaka, ndio kung'ang'ania sasa huko. Hiyo mpaka ndio kung'ang'ania mpaka atakapofanya na kufanya kwa sifa wapi? Bila aibu. Amen. Kama kuna mtu muhimu ulipoteza kwenye maisha yako, unamhitaji bado kwa maisha yako, mng'ang'anie Mungu. Amen. Ng'ang'ana kwa Mungu mpaka. Maombi ya jamani hainaga mtu wa kuzuia, nakueleza ukweli. Hayazuii chochote. Tuanzie mstari wa 24 hadi wa 30. Huyu ni Yakobo. Natamani ungekuwa ndio wewe. Sawa eh? Natamani ungekuwa ni wewe.
Haleluya. Natamani ungekuwa ni wewe. Anasema Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja. Mwambie mtu mmoja. Huyo mtu tutamwangalia baadaye ni nani. Akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kwamba hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache. Nifanyaje? Nifanyaje? Kuna mwingine akasema, akiambiwa niache hapa, anasema sawa basi, sikuachi. Nikuache liwaje? Anamwambia niache. Ehe. Niende. Ehe. Maana kuna pambazuka. Ehe. Akasema, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Ehe. Wewe unamwachaje Mungu kizembe? Akamwambia sikuachi mpaka umefanyaje? Maana yake alijua huyu jamaa ndo na baraka zake. Na mimi pia jina la Yakobo tayari ni utapeli. Na kuacha sikuachi mpaka umenibariki. Nini kilichotokea? 1 2 3. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, okay, jina lako utaitwa tena Yakobo ila Israeli. Maana angalia hapo, umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Hivi unawezaje kushindana na Mungu ukamshinda Mungu? Unawezaje kushindana na Mungu ukamshinda Mungu? Tunakueleza maombi ya kuangalia bila aibu. Amen. Umeshindana na Mungu na umeshindana na watu, umeshinda. Sasa angalia kilichotokea. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Ni maombi ya kuangania bila nini? Hujapokea unachokitazamia, usifanyaje? Usiache. Usimwache Mungu kama hajakupa unachokitaka. Na na mtu wewe tu umekata tamaa, lakini unachokitaka kwa Mungu kipo. Kuna mtu anisikia? Ni wewe umekata tamaa, narudia tena, lakini unachokitaka kwa Mungu kipo. Yeremia 32:26, Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Fungua pale 32:26. Haya, 1 2 3. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, si ndio? 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Lipo. Je, ni jambo lipilo yeye asilo liweza? Kwa nini jambo lipilo yeye asilo liweza? Liseme, litaje, liseme, litaje. Kwa nini jambo lipilo yeye asilo liweza? Liseme, litaje, liseme, litaje. Kwa nini jambo lipilo Yeye asilo. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Haleluya. Kuna jambo gani unahitaji Mungu afanye? Tusikate tamaa kumlingana Mungu. Amen. Amen. Tusome 1, 2, 3. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi, mwambie huyo Yabesi, inawezekana mazingira ulionayo na wazazi wako wamesababisha. Inawezekana mazingira ulionayo kuna jamaa fulani amekusababishia uyapitia unayopitia. Usikae hapo. Yabesi ni wazazi wake walimzaa kwenye huzuni, wakampa jina Yabesi, maana yake huzuni. Lile jina likareflect maisha yake. Haijalishi Mungu alimkusudia hatima kubwa kiasi gani, lakini wazazi kwa kumpatia jina la Yabesi likaribu future yake. Yabesi hakukubali. Akamwambia, haijalishi wazazi wangu wamenitengenezea mazingira haya, maisha haya, nitamlingana Mungu. 10 anasemaje? Yabesi akamlingana Mungu, Mungu wa Israeli. Unaelewa maana kumlingana? Kumtafuta. Akamng'ang'ania Mungu, akamwambia haya maisha siyataki. Naongea na mtu. Akamlingana Mungu wa Israeli, akasemaje? Lao kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hosi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Uovu upi? Uovu upi? Kwenye jina Yabesi ule, ile huzuni ndio uovu wenyewe ule. Sasa ungenilinda na ule uovu wa huzuni kwenye lile jina, ili huzuni isinipate kwa maisha yangu, niishi maisha ya maana fulani. Wewe mtu anaitwa Masumbuko, unatazamia na mema maisha yake, eh? Anaitwa tabu. Mtu anaitwa mateso, mtu anaitwa mateso. Unatazamiaje uone mtu analaa huyu? Kuna mama mmoja yuko Burundi alipiga simu siku moja, anaitwa Sikitu. Si? Anaambia mchungaji, maisha yangu na watoto karibia wangapi? Hakuna mtoto anayesaidia, mwingine yuko South Africa, mwingine yuko wapi? Wana maisha lakini sina msaada kutoka kwao. Mimi hapa kinachokifanya hakiendi. Jina unaitwa nani? Si kitu. Unatakaje uwe na kitu? Jina. Lakini Mungu inawezekana alimpangia maisha bora, maisha ya thamani. Jina alilopewa na wazazi limereflect anachoishi, anachokipitia. Sasa haijalishi wazazi wako wamekutengenezea, mlingane nani? Mwambie Mungu hili jina hapana, nataka hii. Amen. Wengine majina Hansi tulisi kwa babu tu Hansi gani? Kina Hansi haya. Babu mwenyewe Kigagula. Sasa ndio maana swala mimi kwenda kwa waganga kule nikatokea huko, usishangae. Unaelewa vizuri? Jina. Umerithi jina, mwenye jina alikuwa namna gani? Kwa hiyo ukisema masuala ya ushirikina usishangae, ni normally kwa sababu jina. Kwa wakati nashukuru, kwa wakati wa niko nachukua diploma chuo ya theolojia, kuna somo moja la ukombozi, kuna fundisho maana kukomboa watu na kujikomboa binafsi. Nakumbuka tuko Misri kule tulifanyaga hiyo kitu. Tukaambiwa kila mtu aje na jina lake jipya. Ndio Mbarikiwa pale nikalibatizaga nikalizalishaga Mbarikiwa pale rasmi. Bwana. Na nyinyi mtaitwa ni watu waliobarikiwa na nani? Na Bwana. From there Mbarikiwa niko hapa. Ansigari lipo sawa, mimi ni Mbarikiwa. Ule uovu ule kwenye jina la Ansigari ule limefanyaje? Ule huzuni ule kwenye jina ya Yabesi umefanyaje? Kwa hiyo imebakia Yabesi kopo, ile roho iliyo nyuma ya jina. Kwani Abigaili alimwambiaje Daudi?
Akasema, mtumishi wa Mungu, usimwangalie huyu mume wangu asiyefaa, kwa sababu jina lake ni nani? Ni nani? Ni nani? Nabali. Na upumbavu. Kwa hiyo jina Nabali upumbavu. Sasa hilo jina Nabali kapewa mume wangu, naye amekuwa mpumbavu kama jina lilivyo nani? Pumbavu. Angalia majina wapatia watoto wako kwenye Biblia. Somo lilikuwa tu Nabali kwenye Bible, anaambia mtoto wangu Nabali atakuwa pumbavu. Kuna jamaa moja kwenye Biblia anaitwa Elima mchawi, sio? Sasa wewe kota tu kwenye Biblia Elima. Lakini nimelipenda jina Elima hili. Liko kwenye Biblia jamani, shosti. Mtoto wako unaipa Elima, likianza kupaa usishangae. Anasema na yule Elima mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake. Kwa tafsiri ya Elima ni mchawi. Unampa mwanao jina gani? Jina ambalo limebeba roho ya nini? Kwa kesho akianza kukuangia huko ndani usishangae. Chanzo ni wewe mwenyewe. Haya, tuendelee pale. Yabesi akamlingana Mungu. Akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, usiwe kwa huzuni yangu. 1, 2, 3. Naye Mungu akamjalia hayo. Jamani, hatujaomba. Hatujafanyaje? Hatujaomba. Mwenye maombi ya kung'ang'ania namna hii, hakuna kitu ambacho Mungu atamnyima. Amsha. Fanyaje? Amsha. Omba. Kisiwe kikwazo cha kukuzuia. Ukipigwa mweleka, inuka. Sawa jamani? Sawa, ndi inuka. Safari iendelee. Sasa umepigwa mweleka pale pale chini, jamani nimeanguka hapa chini. Sasa tufanyaje? Inuka. Bwana asifiwe. Nyakati wa pili 26 mstari wa 3. Nyakati wa pili, Nyakati wa pili 26 mstari wa 3. Tuanzie mstari wa kwanza pale. 1, 2, 3. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia, naye alikuwa ni mwenye miaka mingapi? 16. Wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elathi, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. 3, 1, 2, 3. Uzia alikuwa na umri wa miaka mingapi? 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute nani? Mungu. Katika siku za Zekaria alikuwa anafahamu katika maono ya Mungu. Na muda 1, 2, 3. Rudia tena, na muda. Hatujasoma wote hapa. 1, 2, 3. Na muda. Rudia tena, na muda. Na muda alipomtafuta Bwana Mungu, asingemng'ang'ania Mungu. Hujafanikisha, sio kama Mungu ameshindwa kufanikisha. Hujamng'ang'ania, hujamlingana vya kutosha. Jamani, amina. Tuondoe uvivu. Wengi ni wavivu. Bwana asifiwe.
Wiki hii wangapi wamefunga hata mara moja kwa wiki? Hata mara moja tu wamefunga. Angalia. Ndio ulifunga ulishinda njaa. Maana kuna kufunga na kushinda njaa. Kwa sababu nilikosa ya msosi mchana kama nipige ndefu. Kwa sababu nimefunga leo. Wangapi? Naomba nione hapo. Haya, angalia kanisa zima 10 hatufiki. Tumbo hiyo. Binti yangu, tumbo hiyo. Usibembeleze tumbo hiyo. Biblia inasema chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula, lakini Mungu atavitowesha vyote. Mwili hatutakiwi kuubembeleza. Naongea na mtu, surubisha, taabisha, tafuta Mungu. Naongea na mtu eh? Jamani, sio mpaka mchungaji atangaze, na sijatangaza muda, subiri. Nikija kufufuka hapa tatu kavu zinakuhusu. Na ule mtu akose, ukikosa tu hapa na kufuta ushirika. Tafuta kwa kusali. Uwezekani huyu. Januari to December ni kula. Tukitangaza kufunga mchungaji na vidonda vya tumbo mchungaji. Yaani ndio nimeamka nimeanza dozi jana. Kweli? Ah, hii Kristo utanitaka ubaya. Haiwezekani. Isaya 38. Ah, hapana. Ngoja. Ngoja tu. Ngoja tu. Nimeenda 100. Hata mtu kunisindikiza hajanisindikiza hata 50. Kweli? Yo baba, I love you baba, daddy, I love you wapi wewe? Kunisindikiza hamna. Bwana nyie. Sawa bwana. Jamani tupo Isaya 37 37 mstari wa kwanza hadi wa 4. Unasemaje? Nisema 38. Nimekusaliti. 37 mstari wa kwanza hadi wa 4. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu, alikuwa msimamizi wa nyumba yake, na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani, wamejivika nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amos. Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ya leo, siku hii ni ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Yakini Bwana Mungu wako atayasikia maneno ya huyo amiri ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai. Na Bwana Mungu wako atayakemea maneno aliyoyasikia. Basi inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia. Inua nini jamani? Inua nini jamani? Haleluya. Haleluya. Haya. Twende mstari wa 14. Na kuweza nguvu ya nini? Ya maombi. 1 2 3. Basi Hezekia akaupokea waraka kutoka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya nani? Akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia 1 2 3 akamwomba Bwana akisema, E Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam Wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Haya ni maombi haya. 17. Tega sikio lako Bwana usikie, funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu adui yao aliyoyapeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni. Kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi za mikono ya wanadamu. Walikuwa miti na mawe, ndiyo sababu wakawaharibu. Basi sasa Bwana Mungu wetu utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua ya kwamba wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako. Ndipo Isaya mwana wa Amosi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu, juu ya yule kigagula, juu ya yule anayekutesa, mfalme wa Ashuru, tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana. Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako. Ni nani aliyemshutumu na kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya Mtakatifu wa Israeli? Umemshutumu Bwana kwa watumishi wako, kwa kuwa umesema, kwa wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahali pa ndani pa Lebanoni, nami nitaikata mielezi yake mirefu na misonabari yake mizuri, nami nitaingia ndani ya mahali pake palipoinuka, palipo mbali. Ana msitu wa shamba lake lizalo sana. Nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu nitaikausha mito yote ya Misri. Je, hukusikia? Ni mimi niliyetenda hayo zamani, tokea zamani, na kuyafanya tokea siku za kale, nikayatimiza. Sasa iwe kazi yako kuangamiza miji yote, miji yenye boma, ikawe chungu na magofu. Ndiyo sababu wenyeji wao wakawa hawana nguvu na kufadhaika na kuhangaika, wakawa kama majani ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, kama shamba la ngano kabla haijaiva. Lakini nakujua kuketi kwako na kutoka kwako na kuingia kwako na ghadhabu yako ulionighadhibikia. Kwa sababu ya kunighadhibikia kwako na kwa sababu ya kutakabali kwako kumefika masikioni mwangu. Nitatia kurabu yangu katika pua yako na hatamu yangu midomoni mwako, nami nitakurudisha kwa njia ile ile. Na kwako wewe dalili ndio hii: mwaka huu mtakula vitu vimeavyo vyenyewe, na mwaka wa pili mtakula mazao ya mbegu na vitu vilivyo, na mwaka wa tatu pandeni mbegu, kavuneni, mkapande mizabibu katika mashamba, mkale matunda yake. Na mabaki yaliyonyooka yaliyobakia ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao wataokoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo hayo. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia ndani ya mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. 1, 2, 3. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu. Asema nani? Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi. 36. 1, 2, 3. Basi malaika wa Bwana Alitoka akaua watu 185,000 katika kituo cha Waashuru. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa ni, lakini aliomba. Aliomba. Unanikwa, unanyamaza. Unaonewa, unanyamaza. Huombi. Mungu hatashuka. Mungu hatatuma malaika zake. Isaya ule waraka aliopewa wa kumtukana Mungu wake akauchukua mpaka madhabahuni akaukunjua, akamwambia Mungu, angalia hii ndo barua ya serikali, angalia anavyokutukana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nani yuko tayari kuomba? Maombi ya kung'ang'ana, sio ya kulamba mdomo, ya kung'ang'ana. Tangu Januari mpaka sasa hivi yale maombi yako 12 yale mangapi yameshajibiwa?